Nianze kwa kuonyesha furaha yangu siku ya leo kuweza kushiriki pamoja nanyi katika shughuli hii kubwa ya sita ya wiki ya usalama barabarani ya Umoja wa Mataifa inayohusiana na udhibiti wa mwendo kasi wa kilomita 30 kwa saa. Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, tupo mstari wa mbele katika kuyalinda maisha ya watu na mali zao pale wanapotumia barabara, na kimsingi ndio kazi yetu nambari moja ambayo tunatakiwa kuitekeleza kwa ufanisi mkubwa. Katika hili tumekuwa tukichukua sasa hatua mbalimbali dhidi ya madereva wanaoendesha magari yao kwa mwendo kasi na hatarishi barabarani. Kwa mfano, katika kipindi cha miezi mitatu tu iliyopita, katika kuchukua hatua mbalimbali dhidi ya madereva wanaoendesha magari kwa njia hatarishi, tayari tumekwisha wafungia madereva hao leseni za kuendesha magari, madereva wapatao 51 waliokamatwa wakiendesha magari yao kwa mwendo wa kasi, na baada ya kipindi hicho watalazimika kusoma na kutainiwa upya. Ikiwa watakidhi masharti, ndipo wataruhusiwa kuendesha magari hayo tena. Sambamba na hatua hizo ambazo ni za kuwafungia leseni madereva, hasa wale wanaoendesha magari yao na vyombo vyao vya moto katika mwendo hatarishi na mwendo kasi, lakini jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani tumekuwa tukichukua hatua nyingine, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha madereva hao mahakamani, ambapo kule mahakamani wanahukumiwa na kupatikana na hatia kwa kifungo, wengine wanalipa fine, na kule kule mahakamani hatua nyingine zinazochukuliwa ni pamoja na kusitishiwa pia leseni za kuendesha magari. Lakini pia jitihada nyingine zinazochukuliwa ni pamoja na hatua mbalimbali za kuwaonya madereva wanapokuwa wamepatikana na makosa ambayo yanaweza yakaonyeka. Lakini hatua nyingine ambazo zinachukuliwa ni pamoja na kuwaandikia madereva hao, kuwaadhibu kwa kuwaandikia fine wale ambao wametenda makosa mbalimbali ya usalama barabarani.
Wanafunzi hawa ndio kesho yetu, na kama hatujafundisha kitu ambayo ni stahili kwenu kuponesha maisha yenu, itakuwa vigumu sana nyinyi kuishi kwa usalama. Maisha ya kila binadamu ni muhimu. Kila binadamu, akiwa mtoto, akiwa nani, ni binadamu, anatakiwa kuishi kwa usalama. Na vile vile tunataka hii FIA ambayo imetoa hela kidogo ya kufanya kuelewesha watu, ya kutoa madhumuni kama kila mtu ambaye anatumia barabara na sehemu za muhimu ambayo ni shule, mahospitali na kadhalika, natakiwa wazingatie spidi ya kilomita 30. Manake ukigongwa na kilomita 30 unaweza kupona, ukigongwa na kilomita 80 unakufa. Kwa hiyo ni muhimu sana mzingatie spidi, mwendo hao. Vile vile mimi nataka kofia ngumu. Wale watu ambao wanatumia kofia ngumu watumie sehemu ambayo imethibitishwa na ulimwengu na TBS. Maanake zingine kofia zinaingia hapa ambayo hazina standard na zinakuwa hatari kwa wenyewe wanaendesha pikipiki na pamoja na watoto na kutumia barabara.
Tunaomba kamanda wa taifa wa kikosi cha usalama barabarani ambaye pia ni katibu mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Usalama Barabarani kuangalia uwezekano wa kupunguza mwendo hadi 30 kwa maeneo ya karibu na shule, hospitali na maeneo ya makazi ya jamii. Saizi hakuna sheria yote ya kilomita 30.
Sisi madereva bodaboda tunaunga mkono upunguzaji wa mwendo wa spidi 30 katika sehemu zote za shule, hospitali na maeneo yenye watu wengi. Asante.